Dr. Damas Daniel Ndumbaro ambaye ni mbunge wa Songea mjini.
Makofi mengi.
Kwa hiyo Dr. Damas Daniel Ndumbaro amenituma kuja kumwakilisha kwenye mahafali haya ya 45 katika chuo cha ufundi cha Hanga. Mimi nimekuja na salamu zake ambazo amenituma kwamba anasema alikuwa anatamani sana kuwa pamoja na nyie, lakini kwa bahati mbaya ana matatizo kidogo ya kifamilia, mtoto wake anaumwa, amefanyiwa operation, hivyo basi ameshindwa kuja, ila yuko pamoja na nyinyi sana, na amenituma yale ambayo mmeyasema niyapeleke kwake kama yalivyo, naye ameahidi kwamba atashirikiana na nyie wakati ambapo mmemuomba kutekeleza baadhi ya majukumu. Hivyo basi Dr. Damas Ndumbaro ambaye ni mbunge wa Songea mjini yuko pamoja na nyinyi sana, na amesema atashirikiana na nyinyi kwa kila hali na mali. Ila nikiwa kama mgeni rasmi na diwani mteule wa kata Mfaranyaki, nisitoke hivi hivi. Nimeona juhudi ambazo zinafanywa na chuo hapa, kwa kweli nimefurahi sana, sababu naona vijana wenzangu kwa kweli nikiwaangalia wamejitahidi sana kwa uvumilivu kwa muda wa miaka miwili, ambapo baadhi walishindwa, mlikuwa 16 sio? Mmebakia 13. Mimi niwapongeze sana.
Makofi mengi.
Niwapongeze sana sana kwa uvumilivu wenu ambao mmevumilia mpaka leo mnahitimu, kwa maana ya kwamba wenzetu mlianza nao wameshindwa, lakini nyinyi mmejitahidi, mmepambana na leo mnahitimu. Mungu awabariki sana. Aliongea mzazi hapa, amewasihi sana. Mimi sio mwingi wa kuongea sababu mzazi aliongea vizuri sana, nifurahi. Akaja yule shuhuda ambaye amesoma hapa pia naye ameongea vizuri sana kwamba mkiyazingatia yale ambayo ameyasema kwa kweli mtafika mbali. Niwaahidi kwa kweli, mkiwa wavumilivu, mkijali muda, mkijituma, mkiwa wasikivu, mtafika mbali sana. Hivyo basi niwasihi mkatekeleze na kuyasimamia yale ambayo mliambiwa, ili aweze kuwasaidia kuwa mafundi bora na mafundi ambao mtakuwa na mvuto kwa jamii. Sababu asili ya mafundi wengi huko mtaani wamekuwa sio waaminifu. Sasa nyinyi mna vitu viwili ambavyo mnavyo. Cha kwanza mna vyeti, cha pili mmesoma katika chuo cha nini? Cha seminari, sio? Umeona, mtasoma chuo cha Hanga ambacho ni chuo cha mission, na tunaamini mafundi watu ambao wamepitia mission ni watu ambao ni waaminifu, ni watu ambao ni waadilifu, ni watu ambao wanajituma. Hivyo basi nyinyi cha msingi na kuzingatia, msio kama mafundi ambao ukiwapa kazi leo, kesho anachukua kazi kwa mwingine, anaacha kazi yako, kesho anakamata kazi nyingine, anaacha shughuli. Nyinyi mkawa waaminifu, waadilifu kama vile ambavyo chuo kimewafundisha. Kwa kifupi, baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri na niwapongeze walimu. Kwa kweli niwapongeze walimu kwa juhudi ambazo mnazifanya. Mimi kama diwani mteule naomba na mimi niguswe kidogo na pale kwenye mapungufu nini nimepitia, kuna nini na nini hapa, naomba nisome kidogo. Changamoto mimi naomba niguswe, pamoja kwamba nimekuja kumwakilisha mheshimiwa mbunge, lakini na mimi naomba niguswe kidogo. Kuna hili mimi naomba niguse kwenye swala la uchakavu wa madarasa hapa. Mimi natoa simenti mifuko 10 na ndoo 2 za rangi.
Makofi mengi jamani.
Ili angalau
Makofi mengi sana.
natoa mifuko 10 ya simenti na ndoo 2 za rangi ili angalau tupunguze uchakavu wa baadhi ya madarasa yetu. Kwa hiyo kwa kusema hayo, naomba nimalize, nirudishe mic kwa kusema chochote, aendelee na shughuli.